Julai 5 mwaka 2026 imekuwa ni siku ya furaha sana kwa Simba Sports Club ambao wanasherekea kuchukua kombe la CRDB ama FA baada ya kumfunga Azam FC pale katika uwanja wa Gombani kule visiwa vya Pemba. Of course goli walijifunga Azam, lakini ndio mpira, kwa matokeo lazima asome kama Simba ameshinda. Of course wanasherekea ubingwa ambao wameumisi muda mrefu sana, kombe ambao walikuwa wanashikiliwa na Young African. So this time wameamua kuanza kukusanya makombe. Walianza na kombe la Muungano, then wamekuja kombe la FA tayari.
Na mwenzake Tobi anapiga zao juice pale, enjoy.
So kinachobakia sasa ni kombe moja tu ambalo la ligi kuu ya Tanzania bara, ndio kombe ambalo Young African wanaendelea kulipigania sana.
Radi na Tobi wanapiga zao juice pale, enjoy kwa sababu
Sasa ripoti za Don TV tayari tumeushoot na tumepata msafara mzima, matukio yote ambayo yalijiri kwenye paredi la Simba, lakini kwa mara ya kwanza kwenye historia ya ligi ya Tanzania, of course Yanga ameshapita mara nyingi sana pale kwenye makao makuu ya Simba pale mtaa Msimbazi Kariakoo, lakini Simba alikuwa hajashinda muda mrefu, lakini this time akaona sio mbaya sana wapite na kombe lao pale katika klabu ya Yanga, na hivyo ndivyo umati ambavyo umefurika pale katika klabu ya Yanga, Simba wakisherekea wao kubeba kombe la kwao la kombe la CRDB ama FA pale visiwa vya Pemba.
bana shangwe la semaji akiwa na kijiji chake, akiwatembei wa Young African akipita hapa, umati wa watu. Shomari Kapombe show me
Endelea kuenjoy na endelea kutazama shamra shamra hizi, na hao ndio mashabiki wa Young African wachache ambao walijitokeza, namna Simba ambavyo wamesherekea kombe lao la FA.
Show me.
Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy. Na hii ni Don TV.
Bale Shomari Kapombe kaamua kumlipa Shabalala. Vibe la show Milo. Kero zimeanza hapa. Hatimaye ameshika kispika kama kawaida. Bana,